To politics now, and even as Kenyans seek to confirm the details of their voting particulars ahead of the general election, some people will not be casting their vote. And our reporter Hamza Yusuf tells us why.
From a distance, this young shopkeeper appears to be a happy man, but the reality is that he's frustrated and demoralized. He has been trying his luck at registering as a Kenyan citizen, but 10 years down the line, he is yet to be identified as Kenyan.
Kitambulisho mara ya kwanza nimekata 206 nikiwa form 4. Haikutoka mpaka saa hii, naye nimekata mara nyingine kama 2012 nikaenda Masalani tena kupata kitambulisho, nimekata ingine Bogyar, nimekata ingine ya Bagaili, na mpaka sasa hivi hakuna kitambulisho nimeipata.
With only 3 months to a general election, Haider has never voted, and this year, his prospect of voting are not looking up.
Mimi si, sasa kama una kitambulisho ya nini upige kura? Hata kama unajua kama una kitambulisho hakuna haja ya kupiga kura.
What pains him most is that although both his parents were born here in Dadaab, he is not recognized as Kenyan. A few kilometers from his shop, we met these girls who have just finished high school. It is almost 1 year since they were issued identity card. Their worry is that just like Haider, they might not be allowed to participate in the election. All these are waiting cards, the only document that helps them to identify themselves as Kenyan citizens, especially when they're traveling. They're saying the process of getting national ID is taking longer than expected.
Bado lakini hawajapewa vitambulisho, na naomba tafadhali ikiwezekana, na najua serikali itaweza wanapojaliwa, hao vijana wapewe hizo vitambulisho, wajaribu kuwa na haki ya kuonyesha kwamba na at least sauti yao pia itambulike. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, vile vijua vijana kama wapewi kitambulisho, kutakuwa na jambo nyingi itakayochangia kiamani. Ulivyojua tuko kwenye boda na boda ya Somalia, unajua nchi ya jirani ya Somalia, usalama wake si nzuri.
For many young people at the camp, the reason why they can't get IDs is because they're recognized as refugees and not as Kenyan born.
Hao marefugees tunakaribiana sana na hasa tumeingiliana sana na vijana wengi wa hapa wa Kenya waliingia vidole ya refugee, wameingia data refugee, na hiyo ndio kwanza ile sababu, hiyo sababu imetuletea kwanza ndio.
Haider's case, however, is different. He never lived in the refugee camp.
Sijaingia maneno ya fingerprint na refugee. Na sijui shida mahali iko.
The residents here are convinced that the identity card dilemma is fueled by politics.
Mkoa walikuwa wanatoa ripoti uongo ya kusema Dadaab kibande ikibilika itachukuliwa refugee. Lakini baada ya rais kuchunguza hiyo ripoti yote, aliona watu wa Dadaab wako na haki ya kuchukua kibande.
Recently, top politicians have been on the government's neck over the ID crisis in Nothern Kenya.
Can't do anything without ID. So it's our first step and this is our right. So it's something in fact we are demanding. But tunajua kwamba serikali lazima ikumbushwe, labda imesahau, na sisi tupo hapa ndani ya serikali pia, we will do our best, at least to do our best.
Na hakuna kijana wa taifa la Kenya atanyimwa kitambulisho kwa sababu eti anatoka jamii hii ama sehemu ile. Every citizen of Kenya who has attained the age of 18 years must and should be given an identification card.
But residents here are convinced that this is just a political mileage.
Maneno ya kitambulisho hati tumeachana naye. Uchungu ni kubwa. Uchungu ni ai.
At the registration office, we were informed that all identity cards have been dispatched to their respective areas. All that young people can do is wait and hope that one day they can finally call themselves Kenyan. Hamza Yusuf, KTN News, Dadaab, Garissa.